Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, kwa kushirikiana na taasisi ya serikali, yani IGA, Serikali Mtandao, tumefanikiwa kuimarisha mfumo utakaoshughulikia malalamiko na kusanifu mfumo huu ambao utakuwa ni rahisi, unaofikika tena wa kielektroniki, ambao utafanya kazi hiyo ya kusaidia Watanzania na watumishi wa serikali, watumishi wa umma na watumishi wa taasisi zote na Watanzania wote kwa ujumla kufikisha malalamiko yao kwa wakati na kupata ufumbuzi wa malalamiko yao kwa wakati. Lakini ni mfumo ambao umetengeneza utaratibu wa kutoa mrejesho kwa huduma zote zinazotolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Utaruhusu wananchi wa Tanzania kutoa pongezi pale ambapo shughuli za serikali, utumishi wa umma kwa wananchi umefanyika vizuri. Mfumo ambao utatoa taswira ya utendaji kazi wa serikali kwa ujumla. Serikali inasisitiza sana umuhimu wa utendaji kazi na hasa katika kushughulikia malalamiko ya wananchi, na sio kushughulikia malalamiko ya wananchi tu, lakini kuyashughulikia malalamiko ya wananchi kwa wakati. Mtakumbuka hotuba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyoitoa mwezi Mei mwaka 2021 alipokuwa anawaapisha mawaziri waandamizi na manaibu mawaziri, alielekeza taasisi zote za umma nchini kuhakikisha tunatekeleza wajibu wetu wa kushughulikia malalamiko ya wananchi kwa wakati. Agenda hii ya kushughulikia malalamiko ni lazima ifanyiwe kazi ndani ya serikali, kwa idara zote, kwa taasisi zote na wizara zote.
Ofisi yetu imeamua kuanza kutekeleza kwa vitendo maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita. Lakini sambamba na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na wewe hauko nyuma, umekuwa ukituelekeza mara kadhaa katika kufanyia mabadiliko utumishi wa umma. Lakini lengo ni kwamba utumishi wa umma pengine ubebe taswira chanya, taswira tofauti kuliko tulivyoizoea.
Kazi iendelee.